Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa zingine tuwacheni utoto. Hizi interview nyinyi wenyewe ndio unaendanga. Na vijana mmoja ni Boran, mmoja ni Burji. Wacheni ufala saa zingine. Unalalamika malalamiko zingine ya ufala sana, ya ujinga sana. Huyu wa juu alilalamika juzi, juu kitambo. Sijui Obinna ameongelesha nini yake, bibi yake anataka kulalamika, kulia sijui nini, Obinna ama apology, Obinna aseme nini. Juu malalamiko gani? This man have beautiful face, oh handsome men hivi wanakuanga na akili ya umama sana. Wanakuanga na akili ya umama sana, ya utoto sana. Alafu huyu mwingine pia jana juzi alikuwa hapa kwa Obinna. Huyu wa chini. Yeye pia analalamika sijui hiyo picha Obinna alipiga, alishika demu yake hivyo amemkosea heshima, hakujua ameshikwa hivyo, sijui akakamatwa hivyo. Sasa hizo ni vitu gani nyinyi mnakuja kulalamika hapa? Ni kwani lazima ulikuwa unapiga picha na yeye? Nani aliomba picha? So that thing, kama unatafuta popular na mtu, tafuteni tu kwa njia nzuri. Kwa hiyo sisi wote tuliangalia hiyo interview. Na malalamiko yenu nyinyi wanaume wakubwa hapa, mko na ujinga sana. Na kitu nyinyi unafanya ni kitu ya haramu sana. Una date. Na tena una date watu si Waislamu. Umewacha wanawake wenyu wazuri. Kwani kuna wanawake wazuri kuliko Borano? Kwani kuna wanawake wazuri kuliko Burji? Nyinyi unaenda kudate wanawake wengine huko ambao hata waendi choo na maji, hawajui kusafisha. Nyinyi unaenda kudate huko. Bora kudate wale ambao wanafanya vitu kenyu kama nyinyi. Alafu unakuja kulalamika na malalamiko zingine haisaidii. Unakuja kuteta hapa na teto ambayo haisaidii. Unakuja complain hapa na complain zingine haisaidii. Wacheni, kwani wa mwanaume. Lakini najua nyinyi bado ni watoto kwa sababu nyinyi mko ma 20s. Hakuna mtu kama 30 years. Hao watu wako 20. Mtu iko chini ya 30 years au ni mtoto. Hata vitu naongea sasa usiweke akili. Mtu iko ma 20s, iko chini ya 30. Hata kurithi hawezi pewa rithi. Hata utume hawezi pewa utume. Mtu anaanza kuwa mtu kama ako 30 years and above. Kwa sababu gani? Huyo ndo mature person. Huyo ndo anajua kitu nataka. Huyo ndo sasa anaenda na time. Hizi nyinyi bado uko ma youth. Youth bado inawasumbua. Lakini malalamiko yenu ni ujinga. Nyinyi unaweka wanawacha wasichana wenyu wazuri ambayo wanasafisha sehemu zetu za siri na maji. Nyinyi mnaenda kwa wale ambao wanatumia tissue na whatever. Nyinyi kwa yenu wanaume pia wacheni kuwa fala. Alafu unakuja kulalamika malalamiko zingine hapa. Sijui ameshika aje, sijui. Kwa nini huyu hajalalamika? Si huyu pia aliojia na Obinna. Kwa nini huyu hajalalamika kwa Obinna? Huyu kwa nini hajalalamika kwa Obinna? Kwa nini hajasema Obinna ameniletea wafande, Obinna anataka kumset, Obinna iko hivi mpaka mmepiga picha na Obinna? Kwa nini hajalalamika kwa Obinna? Obinna ameniset up, Obinna amemwambia askari nini? Kwa nini nyinyi ndio unakuja kulalamika hapa na vitu zingine haina msingi? Unakuja kulalamika hata kama watu hawajaenda shule. Kwa nini huyu hajalalamika? Nyinyi ndio unakuja kulalamika hapa. Alafu ile hata siku ya Goliath pia aliojiwa. Goliath wa Bungoma. Na tuliona Obinna pia aliongea vibaya. Watu wakasema Obinna ameongea vibaya. Kwa nini ndio Goliath kesho yake hakuweka interview akuja lalamika atete bila Obinna aliongelea vibaya nini nini? Si juzi juzi ndio alisema na hiyo story pia alikanyaga kulalamika kama nyinyi. So nyinyi ongeleshwa aje? Huyu kwa nini hajalalamika huyu? Na yeye pia alikimbia afuande nini nini ameletea afuande na hakupenda. Wacheni mchezo.